Leo zetu Voice Kitaa TV, wale waliokuwa wananiuliza kuhusiana na Faridi Musa tayari rasmi kama ambavyo unaziona hizo picha ama kama ambavyo unaona hayo mapicha picha ambayo yanaonekana hapo, tayari ameshakwisha kuweza kusaini mkataba mpya wa kuweza kuitumikia Yanga, na nitakufahamisha hapa kile ambacho kimeandikwa ama mkataba wa muda gani na mambo mengine mengi zaidi. Karibu sana, nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram ya Voice Kitaa TV. Huko pia unaweza kuwa unaokota okota baadhi ya vitu vingine vizuri zaidi ama kuona vitu vingine vizuri ambavyo vitakuwa vinaendelea. Unaweza kunifollow mimi kwenye Twitter pia au Instagram yangu binafsi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Sasa naweza kusema kwamba Yanga wanachokifanya ni kitu juu ya kitu, ndicho ambacho kinafanyika kwa hivi sasa ama ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, na hii ni mabadiliko ya kweli ama kila ambacho wamepanga kuweza kukifanya kwa msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kupitia kwenye ukurasa wao mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga wamethibitisha kuweza kusajili mshambuliaji mwingine wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na mchezaji aliyekuwa akicheza nchini Uhispania, amzungumzia Farid Musa aliyekuwa akichezea Tenerife ya nchini Uhispania kule, nafikiri ni ligi daraja la pili ilikuwa akicheza kule. Rasmi Yanga wamekamilisha usajili wa Faridi Musa na atakuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Faridi Musa amesaini mkataba huo mbele ya mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia Engineer Hersi Saidi ambaye pia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika Faridi is green and yellow, yani Faridi ni wa kijani na njano. Na Faridi Musa anaonekana pichani akiwa anaweka ile fingerprint yake ama akitia saini ya dole gumba kwenye karatasi ama kwenye kandarasi ya Yanga kama ambavyo picha zinaonekana ama kama ambavyo anaonekana pichani. Lakini pia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii rasmi wa Yanga pia wameweka picha hizo akionekana Faridi Musa akiwa pamoja na kaimu katibu mkuu wa Yanga amzungumzia Simon Patrick, lakini pia namuona Engineer Hersi Saidi pamoja na David pamoja na Dominic Albanas ambaye huyu ni mwenyekiti wa kamati ya utendaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Hivyo rasmi Faridi Musa ni mchezaji wa Yanga Sports Club kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia alikuwa akichezea Tenerife ya kule nchini Uhispania, na kabla ya hapo Simba, kabla ya hapo alikuwa akichezea Azam kabla hajaenda nchini Uhispania, na taarifa ambazo zilikuwa zikizungumzwa kuhusiana na yeye Faridi Musa ni kwamba mkataba aliosaini na Tenerife ulikuwa unamruhusu kama Tenerife angeshindwana basi angeweza kuweza kurejea nyumbani nchini Tanzania na kuweza kujiunga na Azam, lakini Yanga wamefanikiwa kuweza kuinasa saini yake ama kuweza kumnasa Farid Musa ambaye pia alikuwa anawindwa na upande wa pili, nazungumzia upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo washambuliaji wameongezeka sasa, ni mshambuliaji wa tatu huyo ambaye amesajiliwa ama usajili wake umeweza kukamilika. Namzungumzia Farid Musa, nafikiri ni mkataba wa miaka miwili pia, ama amesajiliwa ndani ya Yanga kwa miaka miwili ambayo atakuwa akichezea club hiyo ama atakuwa ndani ya timu hiyo. Farid anaungana sasa na mshambuliaji mpya Yacouba Songne ambaye amekamilisha usajili wake na klabu ya soka ya Yanga mapema jana, lakini pia Farid Musa anaungana na Waziri Junior, mshambuliaji pia aliyetokea katika kikosi cha Mbao ya pale jijini Mwanza iliyoshuka daraja, atakuwa sehemu ya kikosi pia cha Yanga, lakini pia anaungana na wachezaji wengine ambao tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa na Yanga mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kwa idadi ambayo imefikia kwa haraka haraka, Zawadi Mauya sasa mpaka naanza kwa sahau Zawadi Mauya, Yasini Mustafa wa pili huyo, lakini alisajiliwa Bakari Nondo Mwamnyeto, walimsajili Abdallah Shebu Ninja, wamemsajili Kibwana Shomari, wamemsajili huyo Yokuba Son. Kwa hiyo idadi inazidi kuweza kuongezeka ukipiga mahesabu hapo mpaka hivi sasa Yanga tayari imeshakwisha kusajili wachezaji wasiopungua 7 wapya kabisa ambao watakuwa sehemu ya kikosi hicho. Lakini kumbuka pia Yanga imeachana na wachezaji wake 16, hivyo wanatakiwa kuweza kusajili wachezaji wasiopungua pia 10 ama wachezaji wasiokuwa chini ya 10 kwa idadi, kwa sababu ya kuweza kujaza kikosi ama kuweza kuwa na kikosi ambacho kitakuwa ni kipana, kwa maana kwamba kama itatokea kuna mashindano mengi zaidi Yanga watashiriki, basi wawe na uwezo wa kuweza kucheza bila ya kuhofia kwamba idadi tulionayo wachezaji haitatoshea. Kwa hiyo nafikiri kwa idadi hiyo wachezaji walioachwa na wachezaji ambao wanaendelea kuweza kusajiliwa, ni wazi kabisa inaenda kuweza kulingana ama inaenda kuweza kuendana kwa idadi, lakini pia kwa kile ambacho Yanga wanakihitaji. Kwa kauli zao mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutolewa ni kwamba wanahitaji kuwa na kikosi bora zaidi kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na si kikosi tu bali kikosi ambacho kitakuwa na ushindani wa wao kwa wao, kwa maana ya mchezaji kwa mchezaji ndani ya timu, lakini pia kikosi ambacho kitatoa ushindani kwa vilabu vingine nje ama vilabu vingine ambavyo vitakuwa vikikutana na Yanga kwa michuano mbalimbali ambayo watakuwa wanashiriki, na si ushindani peke yake, pia wachezaji wenye daraja A, grade A. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho tunakiona, kile kilichokuwa kikizungumzwa sasa kinafanyiwa kazi ama ni vitendo dhidi ya maneno kwa hivi sasa ambacho Yanga wanakifanya. Tumeona jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Je, kwa usajili huu ama kwa mambo haya ambayo makubwa yanafanyika ndani ya Yanga mpaka hivi sasa, unaweza kuweza kutoa asilimia ngapi kwa walichokifanya Yanga? Je, ni mafanikio ama ndio wanaelekea kwenye mafanikio? Lakini pia kwa kutazama malengo ambayo wamejiwekea, kwa sababu lengo la kwanza ama kipaumbele cha kwanza ni kwamba msimu ujao waweze kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Je, kikosi tayari kitakuwa kimeshatengeneza muunganiko mzuri na wachezaji watakuwa tayari wameshaanza kuelewana au ikoje kwa wewe jinsi ambavyo unatazama? Lakini wakati huu yakiwa yanaendelea haya ama usajili ambao unafanyika, bado hajatambulishwa nani ambaye atakuwa kocha mkuu wa Yanga kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Nani ambaye anaenda kuchukua mikoba ya kocha Luki Emela aliyefukuzwa kazi au aliyetimuliwa kibarua ndani ya kikosi cha Yanga. Ni maswali pia ambayo baadhi ya watu wanajiuliza, hasa mashabiki wa Yanga, kwa sababu kweli usajili tunaona unaendelea kufanyika, lakini pia hilo ni swali la msingi na swali la muhimu ambalo Yanga wanajiuliza kwamba nani ambaye anakuja kuweza kuwafundisha ama wachezaji hao watakuja kuweza kufundishwa na kocha gani. Lakini pia tayari Yanga wachezaji wameshakwisha kuingia kambini, na mpaka jana taarifa ambayo niliiona ni idadi ya wachezaji 15 ambao tayari wameshakuweza kujiunga na kambi ama wako kambini tayari, akiwemo Yasini Mustafa na wachezaji wote wapya ambao wamesajiliwa na Yanga tayari wameshakwisha kuweza kuingia kambini. Hivyo tutarajie pia wakati wowote wale nyota wengine wanaotajwa kwamba watasajiliwa na Yanga pia wakitangazwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Lakini kumbuka wiki ya mwananchi uzinduzi ni tarehe 15, zimebaki siku tatu tu kuanzia hii leo ama kutokea hii leo Wiki ya Mwananchi itazinduliwa rasmi. Usajili wa Farid Mussa una mtazamo gani? Ni big yes wamepatia Yanga ama unasema big no? Kwa nini unasema hapana? Yaache maoni yako, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo.
Wape salamu.